Saa chache baada ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tamisemi, Innocent Bashungwa kuwataka wakurugenzi na wakuu wa wilaya za Mkoa wa Mwanza kujitathmini iwapo wanastahili kuendelea kuwepo kwenye nafasi zao kutokana na video iliyosambaa mtandaoni ikiwaonyesha watu wanaodhaniwa kuwa ni mgambo wakirusha bidhaa ikiwemo matunda ya mmachinga aliyekuwa akizunguka mtaani kutafuta wateja. Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Robert Gabriel amemwagiza Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana, Amina Makilagi kuwaondolea hadhi ya kuwa askari wa jeshi la akiba mgambo wote waliohusika katika tukio hilo. Mkuu huyo wa mkoa pia amemsimamisha kazi mratibu wa zoezi la upangaji wa machinga jijini Mwanza, James Lingwa, kwa kosa la kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo kama ilivyoonekana katika klipu iliyosambaa mitandaoni.
Tunalaani kwa nguvu zote tukio ambalo limetokea siku ya leo. Mambo yafuatayo nimeweza kuyatambua. Kwanza, kwenye gari lililohusika ambalo ni gari la halmashauri ya jiji na kitendo hiko cha aibu na unyanyasaji dhidi ya mwananchi, hapakuwepo na mtumishi kutoka halmashauri ya jiji. Ufuatao ni uamuzi wa uongozi wa mkoa wa Mwanza. Namba moja, namwagiza mkuu wa wilaya ya Nyamagana awavue, awaondolee hadhi ya kuwa askari wa jeshi la akiba kikosi chote kilichohusika leo hii katika tukio, ikiwa na maana kwamba hawataweza kufanya kazi tena kama ni jeshi la akiba. Na watakaoondolewa hadhi hiyo ni wafuatao: MG Chacha Kisheri, MG Festo Pasco, MG Joel Lucas, MG Jackton Joseph, MG Barwan Isa, MG Musa Bwire, MG Mboji Shishinwe na MG William Kabadi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alifanya hilo mara moja kuanzia muda huu. Lakini pili, namsimamisha majukumu yake mratibu wa jiji la Mwanza wa zoezi la upangaji wa machinga kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, hususan tukio ambalo limetokea leo tarehe 16 mwezi wa 4 2021, ambaye ni ndugu James Lingwa. Lakini namba tatu, mkurugenzi wa jiji la Mwanza ndugu Yahaya Sekiete, nampa masaa 24 ili ajitathmini na kujieleza kuhusiana na tukio hili ili mamlaka zichukue hatua.
Niliyekusomea taarifa hii ni mimi Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital, Mwanza.